Naitwa Mbwile JR kama unavyoweza kunifahamu. Yeah. Nipo kwenye mchuma fulani hivi, mpira umepoa sana, umekaa poa sana yani. Kama unavyoweza kuona hapa, hii ni gari special kwa ajili ya utalii. Hizi gari zinaingia Ngorongoro ndani kule Ngorongorocrater. Hii gari nadhani ni Mahindra. Nimepewa hapa hii. Hii nimepewa hii na ni direct kabisa, inanionyesha kwamba ni namna gani jinsi ilivyokuwa, lakini wao wameimodify. Ukiona kabisa hapa natoka kabisa kwenye chuma.
Haina neno, nitawasiliana sababu kesho.
Chuma imekaa poa kabisa hii. Ipo vizuri kabisa. Ya.
Unaweza kuwa dokta, unaweza kuwa star, nataka kuwa Lina, unaweza kuwa Sha. Kipaji mali yako, elimu ngao yako, chache jambo kati kwenye maisha yako. Naweza kuwa Diamond, weza kuwa Jay, weza kuwa JB, weza kuwa Ray. Mimi nakuwa saa, it's your
Gari fulani hivi imekaa unyama sana. Kwa wale wapenzi ambao mnatamani kwenda kufanya utalii, unaweza kuwa labda ni Mikumi National Park, unaweza kuwa labda ni Ngorongoro, unaweza kuwa ni Katavi. Unakuwa free, kama unavyoweza kuona pia hizi ni special kwa ajili ya kuweka kama madirisha ya pale ambapo mtaogopa simba nini. Yeah, imekaa poa sana, ipo fresh.
Ngorongoro haziruhusiwi kwenda bwana. Hizi haziruhusiwi Ngorongoro.
Kwa wapendie
Haziruhusiwi.
Kama ilivyo kawaida tunavyoweza kufahamu kwamba wanyama wa porini mara nyingi tumezoea kuwaona porini, lakini siku hii ya leo wapo ndani ya Mlimani City kama unavyoweza kuona. Ni simba dume. Naweza nikamsalimia kidogo nikamwambia koma sava. Koma sava. Koma sava. Ni hatari sana, lakini wameshatengeneza mazingira ya usalama kama unavyoweza kuona. Sisi wenyewe tumesimama hapa, tupo vizuri kabisa, tuna hata mashaka, lakini ni mnyama fulani hivi ambaye kiuhalisia kama unavyoweza kujua, hawa ndo wanakwambia ndo wale wafalme wa mwituni. Yupo vizuri akiunguruma hapa nadhani kama mnavyoona ni kama ana hasira fulani hivi. Mimi mwenyewe nipo na mawenge fulani hivi, lakini da, ila ndio hivyo jamani, hawa ndio wanyama wetu. Ukipata nafasi ya kuweza kutembelea kwenye mbuga za wanyama, tembelea ili uweze kufahamu na uweze kujua kwamba ni kwa namna gani wanavyokuwa hawa wanyama. Na sio peke yangu tu, watu wengi wameambatana hapa kuweza kuangalia namna gani jinsi inavyokuwa. Unaona kashaanza kuunguruma hapa. Kama unavyoona jino lake lile kama nchi ngapi sijajua, ila
Simba yupo kwenye banda lake na kitu kipi ambacho kimeona leo
Alimwagiwa maji, unajua wewe. Alimwagiwa maji kwa ajili ya kumpoza mwili.
Sasa ni kwa nini wanamzunguka?
Yaani inawezekana kuna kitu, unajua hawa wanyama wana namna nyingi kufikisha ujumbe. Inawezekana anataka chakula au au ndo anamsherehekea mtu wake.
Yaani kama kusalimiana fulani